Na mama, shirikianeni katika shughuli mnazofanya. Baba, saidia mama hapo nyumbani. Na wakati fulani mama, chukua majukumu ya baba, kwa sababu tambua ipo siku. Mtu mmoja na ni mwandishi mahiri katika Biblia, ni Paulo aliandika katika kitabu chake katika Biblia hii aliandika katika Biblia hii ya kwamba kwa aliwapa mashauri wanandoa na akasema mtu na aishi kama hajaoa, yaani aliye kwenye ndoa na aishi kama hayuko kwenye ndoa. Hiyo kauli aliizungumza na alimaanisha nini? Alichomaanisha ni hiki: ipo siku baba hautakuwepo na mama, na kwa sababu hautakuwepo na mama, fanya majukumu ya mama hapo nyumbani. Ipo siku mama, kwa sababu ni maisha na ni kwa sababu maisha yana mabadiliko, ipo siku mama hautaishi na baba nyumbani. Hivyo unapoendelea kuwa naye, mnapoendelea kufurahia maisha, mnapoendelea kufurahia mahusiano ya ndoa ya wanafamilia hapo nyumbani, mama jifunze shughuli za baba. Kama ni mfanya biashara, jifunze kufanya biashara ili atakapopumzika uweze kufanya maisha yako yaendelee na kufanya familia isiyumbishwe. Hii Mungu atusaidie sana kulielewa. Vijana, tunapopitia changamoto, hebu tujifunze kuchukua na kuzibeba changamoto ili tuweze kushinda safari hii tulionayo. Katika jamii zinazotuzunguka ziko changamoto, lakini namna gani unaweza kuzibeba changamoto? Zibebe changamoto kwa hekima ya Mungu na hatimaye ushindi utapatikana. Mwisho wa yote, mabadiliko hayo hutokea kwa majira tofauti tofauti, na katika Biblia tunakutana na mahadhi ya maisha. Mazingira haya yanaweza kutokea kwa namna tofauti tofauti. Hapa ninahitimisha, lakini ninataka nikuhakikishie ya kwamba ukimtanguliza Mungu aliyeanzisha maisha, uwezekano mkubwa wa kubeba changamoto zote na ukabaki salama upo. Ila kumwacha Mungu utaleta sitofahamu, na hivyo utashindwa kubeba changamoto zinapotokea. Mabadiliko ya maisha yanapotokea utashindwa kuyastahimili. Kwa hiyo Mungu